Ulikuwa na baby mama wako wakati bado ulikuwa na huyu, si ndio?
Yeah, tulikuwa pamoja but sasa tulikuwa tumejipea break kidogo.
But you were still going back to her and being intimate with her hata ukiwa na huyu.
Ah, hiyo nimefanya tu karibu mara tatu.
Kai, na mimi si mara ngapi unasema
Sina
Achana na.
ah ah?
sina kuambia ukweli.
Wewe na unaniongelesha hivi mati mara tatu.
Ah, mara tatu peke yake.
Mara tatu na unaniongelesha wewe.
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, to subscribe kama bado hatuja subscribe. We are on road to 100K subscribers and of course welcome back to the reunion show. Vile mnaona hapa niko na a lovely lovely couple. Acha tuanze na the madam, you look so nice.
Thank you. You look nice too.
Thank you. Unaitwa?
Naitwa Sue.
Okay, so unajua kwa nini tuko hapa leo?
Ah, sijui, mi nimeitwa tu, like it was like a surprise. Nimeitwa tu, sijui. Yeah.
Huyu ni nani kwako?
This is my bae.
Your bae.
Yeah.
Okay, so Larry, mambo?
Poa sana.
Niliona text yako ulini DM.
Okay, kwanza wacha nikwambie unakaa smart.
Oh, thank you.
Okay.
So huyu ni nani kwako?
Huyu anaitwa Sue. Yeah.
So Sue ndo dem yako.
Meantime anaitwa Sue.
So tumuite Sue.
Yeah.
Wait, mbona sielewi, like we are a couple. Mbona ananiita Sue? Larry, like mbona unaniita Sue? Like sikuelewi, mbona kuna kitu nimefanya?
Venye wewe umeniita Larry ndio nimesema pia wewe unaitwa Sue.
Okay babe, mbona unaniita hivyo? Unajua pia mi saa zingine ukuita Larry.
We are here for a discussion. Ngoja tutasoma message then we know the way forward. Sawa?
Fine.
Yeah.
Eh, vile Larry amesema, Larry, acha nisome text yenye ulini DM because you don't know why you're here, right?
Yeah, I don't know.
I wrote it with my two hands, yeah? Yeah, with my brain. Yeah. And I was okay, sikuwa nimelewa. Mi sikunywangi pombe when I was writing the text.
Okay.
Kwani what's happening? Juu siwaelewi.
Ngoja nisome. So Larry alini DM akasema, "Hi Angel, I'm Larry. Niko na issue na demu yangu." Okay?
Mimi sasa.
I'm guessing because you are the one here. Akasema tumekuwa na arguments kuhusu baby mama wangu. Ako na baby mama mwenye unajua?
Ako na baby mama, that one I know. Yeah.
And okay. So akasema, so nilienda kwa baby mama nikacheat after we had an argument with my babe na nimeamua kusema ukweli.
Yeah? Ebu hold on, ebu soma tena juu ni kama sijaelewa.
Amesema alienda kwa baby mama wake akacheat after you had an argument na ameamua.
Eh? Like really? Kwa baby mama tena? Si I thought tulisolve. Shida yako ni gani lakini?
Let me say here now perpendicularly, without fearing anybody. I went and I cheated on you.
Yaani na unaniambia tu hivyo, unaniambia tu hivyo live live.
Si ndio?
Unaniambia tu hata ufichi kitu, ulienda hata una adabu.
Na usishike kofia yangu.
Kofia gani? Kofia ya 50 bob usiniambie.
We, kaa huko.
Cheater.
Seri mi ni cheater. Na wewe?
Mimi sijui kucheat, I've been faithful. Like you have the audacity.
Okay. The problem niko nayo na wewe ni juu wewe ni mfupi. Mimi sitaki dem mfupi.
Kwani hey, ukinikatia huku unaona hii height? Hauku unaona hii height? Hauku unaiona?
Sikia.
Hauku unaona hii height?
Sikia, nikikukatia nilikuwa tu nataka kuchange oil. Nilikuwa nataka tu gari change oil. Sikuwa nataka ati tukae na wewe.
Sikia venye anaongea. Sikia venye anaongea like si,
Wachana, ngoja kwanza. Hebu kwanza, so sasa ngoja. We Larry, umeni DM hapa ukisema
Sikiza, sikiza, wacha nikwambie, wacha nikwambie. The first message anaweza kuonyesha nilimtumia WhatsApp. I told you I like you. I never told you I love you.
mmekuwa pamoja for how long?
Like for 6 months. Hata saizi nashangaa like ameniwestia time yangu, alafu saizi anakuja kuniambia ati you don't like my height. Hizo miezi 6 zote huku na huku realize. Hebu niache ni like mbona unanichezea akili?
Wacha kaa huko, kaa huko tusolve.
Wewe shida yako ni gani? Lakini nikaa huku nifanye nini?
Ah.
Usolve nini na nani? Sio ndio uko kwa baby mama wako mtu mgani?
Huyu mtu anakuanga kisirani.
Saizi mimi ni mtu, saizi ndo unajua mimi ni mtu.
Okay, hiki mtu kinakuanga kisirani, ndio maana unajua siku unaona venye ana bie vingi, anyamazangi, anyamazangi.
Oh, mimi ni kisirani. Sasa ndo utajua kisirani.
Ah,
Ngoja Sue kidogo please.
Sie kisonga. Songa, mimi acha tu solve.
Sasa mna solve na
tuna solve nini na wewe? Tuna solve nini?
Ah ah.
Solving yenye tuko nayo hapa ni
Like how dare solving, hakuna solving inaweza kuwa hapa. You cheat on me unasema solving, solving nini?
haya, sikiza, the best thing ni sijakupea mimba, si ndio? Si uko sawa?
Mi hata mimba yako nikapata sijui naweza fanya nini.
Thank you, ndio maana una. Thank you.
So hebu let me ask you, Larry, because this is not even funny. You have been cheating on her.
Na anacheka like the audacity wewe.
Sasa
We, unamslap.
unanipiga kofi.
Si ndio? Kwani nimefanya? Umeona nikikumwagia maji ama hiyo ni?
Sasa unaona huyu, mimi nilikuwa nimekosana na baby mama wangu. Akaniambia she needs a break. Nikampea break. Na juu nilikuwa nimempea break, singekaa peke yangu. Si obvious ningetafuta mtu juu kumekuwa na baridi mingi, ndio maana nilimtafuta.
Sasa mi venye nilikuitisha break ni juu nilikuwa nimekupea time
Ngoja. So huyu anasema alikuwa anakutumia juu alikuwa amepata break, walikuwa wamekosana na baby mama wake.
Huyu nilikuwa na
Ulikuwa unajua hiyo?
Walikuwa wamekosana na baby mama wake. Tena venye alikuja akaniexplainia, mi nikampea space afikirie ndo ajue venye ata handle hii situation juu kuna mtoto wake hapo katikati. Sitaki mtoto, siwezi taka mtoto ateseke.
Ndio sasa nimekuambia nimehandle situation, sitaki mtoto wangu akae na mtu mwingine. Nataka mwenyewe nimlee.
Lakini si last week ndo ulikuja hapo ukaniambia umeamua mtoto.
So wewe ulikuwa huyu sasa alikuwa rebound kwako?
Si ndio? Kwani kuna shida?
Kai! Na unadare sema that? Kwani wewe ufikiriangi wewe shida yako inakuanga gani lakini?
Si ndio? Ah,
Hii kichwa kubwa hivi lakini haina akili, shida yako ni gani?
siri ya
Ama ni urefu inakudanganya hii na hizi makofia zako na nywele zako uchanangi?
wacha
Kai.
Like huyu mtu ameniwestia, unaona hivi venye amevaa? Ni mimi nimemvalisha. Na hata hana adabu, unaongea venye unaongea nini?
Kwani hana pesa?
Ananga pesa huyu. Hadi ni mimi namtumianga fare kuje kuniona. Like na akona hiyo audacity ya kusema eti hapendi height yangu.
We Larry hauna pesa?
Sasa si niko na pesa lakini na spend kwa mtoto wangu na baby mama.
Pesa gani? Ringos ndo kuspend kwa mtoto. Unabea mtoto ringos unasema tumespend pesa kwa mtoto.
Si ni wangu, hata akikula Ringles ni wangu, si wako.
Si wewe unanitishanga pesa ati mtoto wangu ana pampers nitumie pesa na kutumia. Out of love, Larry, like seriously?
So umekuwa
Mimi wewe mimi nitakumaliza leo, shida yako ni gani lakini?
Huyu mtu ama nitoke.
Na ananiita mtu.
wewe isu kidogo.
Si wewe ni mtu, kwani wewe ni mnyama?
Mimi
Si wewe ni mtu?
we Larry usiongee na mimi tena wewe.
Okay, basi we huyu mnyama anasumbuanga sana.
Usiniongeleshe tena.
Juu hataki nimuite mtu.
Kwa nini unamprovoke?
Huyu anakuanga hivi, anakuanga na ma feelings kila wakati. Mimi hata simtaki, mimi nimechoka na yeye. Nimechoka na yeye, nataka tuachane, kila mtu akae maisha yake.
We. Hebu su kidogo tuongee please kama civilized people. Larry unaweza ukasongea hapa?
Mimi hata asisongee hapa, kaa huko, kaa huko. Kaa huko wewe. Kaa huko na nguo zako ufuangi.
So mmekuwa mkihave issues kwa hii relationship yenu juu ya baby mama wake?
Yes, tumekuwa tukihave issues. Na issues ni kuna siku nishipata. Okay, nilikuwa nimemwalau anaweza ongea na baby mama wake juu ya mtoto. Lakini kuna siku arguments zilitokana na kuna siku asubuhi nilikuwa na simu yake. Okay, ilikuwa imepigwa na alikuwa naoga kwa nyumba yangu. Sasa nikashika simu alafu message ikapop up ati hi handsome, mtoto anataka pampers. Like mbona muite handsome?
So huwa bado ukiwa na yeye mlikuwa mnacha?
Sasa wacha nimjibu swali yake. Sana niita handsome because I'm handsome. Kwani ulikuwa unataka aniite kwa nini? Ulikuwa unataka aniite kwa nini?
Hiyo handsome unaiona? Unaiona? Wow.
Mi unajua unaachanga sura kwa nyumba ukitembea, so hujui maana ya mtu kuwa handsome, huwezi jua. Huwezi jua hii maneno, huwezi elewa.
Juu sina macho, juu mimi ni kipofu siwezi ona mtu handsome.
Sijui, sasa uliniona mimi ni handsome ndio ukanipenda? Kwani ulinipenda kwa nini? Ulinipenda tu juu unataka kunipenda. Umesema wewe si kipofu. So wewe ni kipofu, ulipenda mtu mwenye si handsome, si ndio?
Me, I thought you were mature. Mimi I don't go for physical looks. I thought you were mature, lakini hii utoto yenye unaonyeshana hapa hata si wow.
Hey. Signs of a desperate woman ati anaenda for maturity.
Na unaniita desperate.
Kwenda.
After kutumia pesa yangu bado
Well,
unaniita desperate wewe.
sikiza.
Wewe unajua nitakumali.
So achana na yeye.
Wewe
Mtu ananisumbulia nini huyu?
unaniita mtu saizi.
Unajua nimekuokolea hii miezi 6, hujakuwa kwa relationship for 1 year.
Oh.
Nimekuokolea miezi 6 na bado unasumbua hapa watu.
Sijakuwa in a relationship for over 1 year, lakini nimekuwa nikijinini.
Juu watu wakutaki, ndio maana nimekusaidia miezi 6 na bado mi sikutaki tu, roho safi sikutaki.
Kwa nini unamwongelesha hivyo?
Juu simtaki.
Wow, mkiwa pamoja relationship yenu ilikuwa aje?
Ilikuwa sawa, sasa mi sijui nini imemwingililia huyu.
Alikuwa anakutreat aje?
Alikuwa sawa. Sasa hata simuelewi saa hizi.
Sasa why should I choose my son over you?
Me, I did not tell you to choose your son over me. It's between me and your baby mama.
Okay. The baby mama is the mother to my son.
Sijakataa. Sijakataa hiyo na sijasema msiongee.
So, ikuwe tu hivi, roho safi, roho safi, mimi sikutaki. Sawa.
Roho safi gani?
Roho safi sikutaki.
Uko na roho safi?
Sio ndio mtu mfupi ndio uko na roho chafu.
Wow. Na bedha utaacha kuniongelelea, utaacha kuniita mfupi.
Venye mlikuwa mnakaa pamoja alikuwa anakubody shame akikwambia uko mshort or whatever.
Hakuwa alikuwa mtu mzuri. Mimi sijui ni nini ni huyu baby mama ni kama ameenda kam brainwash. Mi sijui. Sijui nini inaendelea na huyu. Ni nini Larry?
Point of correction, point of correction, si kubrainwash, ni mapenzi. Mapenzi ya 6 years ndio tukazaa mtoto.
Hizo 6 months tukidate, haukuwa unajua ako na mapenzi. Si ungemwendea at the beginning uache kuniwestia time.
Nimekuambia tulikuwa break, tulikuwa break, tulikuwa break.
So wewe ulikuwa umekosana na baby mama wako hiyo time the past 6 months.
Tumekuwa tumekosana for the last 6 months. So nilikuwa huyu alikuwa tu hapo tu hapo tu hii 6 months. Nimemwokolea hata hii nafaa shukuru, nimemwokolea hii 6 months. Juu alikuwa amekaa 2 years bila hata boyfriend.
Sasa mimi ulikuwa unanichukulia kama chai ya break time, si ndio? Juu ulikuwa break ukaona Susan tu ndo wa kukujia kama break.
Na wewe ulikuwa unajua mko in a committed relationship.
Me I was serious, serious in this relationship. I was very much, in fact hata tulikuwa tuna plan kuanzisha familia. Alikuwa ameniambia nataka watoto watatu and I was willing to give him. Na saizi sijui shida yake ni gani. First, he's not financially stable. Mimi ndo ufinance kila kitu kwa hii relationship.
Wewe unaishi kwako.
Naishi kwangu na anakujanga kwangu na mimi ndo
So haujaienda kwake, anaenda anakujanga kwako.
hana kwake, anaishi kwa beshte yake. Kwake wapi?
So hauna kwako?
Sasa niko na kwangu lakini singemuonyesha.
Ama so kwako ni
Hey.
Unaona ningemuonyesha, sikia, ningemuonyesha kwangu, baby mama ndiye anajua kwangu peke yake.
kwa huyo baby mama?
Nilikuwa break sasa sikutaka kumuonyesha.
Uko na kwako unaweza, uko na kwako lakini hauna pesa ya Pampers ya mtoto. Unanipigia simu kila saa, oh baby mama amepiga hana Pampers, nitumie pesa.
Ndio sikutaka ujue more kunihusu, nilikuwa nakuficha maisha yangu.
So ulikuwa unamtumia yeye.
Sikuwa namtumia. I was comforting her for the last 6 months.
Ulikuwa na
No, guy, mimi nitammaliza. Simu ni guy. Shida yake mbona ni mwachi unamtetea?
achana na yeye so.
Mimi simwachi.
Ah,
Shida yako ni gani
Simtetei.
tuachane na mimi, kaa huko.
wewe? Usiniguze.
Na wewe pia usinisonge.
Uko na guy. Mimi nitakumaliza wewe, tafuta mali tusiwahi patana tena. Juu wewe nitakumaliza.
Baby mama wangu ashanimaliza.
Umeprovoke the wrong person. Acha nikwambie, utaichezea mwingine. Umesikia wewe?
Ah, hata mi natoka Kitui, hutanisumbua.
Unatoka Kitui gani? Kitui gani?
Hutanisumbua hata mimi, hutanisumbua. Eish.
Pia mimi nimetoka Ukambani, tutajuana nani ni nani hapa. Mshenzi.
Unafeel aje?
Like akona like I'm hurt. Like do you know nime waste 6 months. Hizo 6 months, hiyo pesa yenye nimekuwa nikimtumia kwake ningeinvest kwa business zangu. Lakini saizi anakuja ananiambia eti alikuwa anani comfort. Sasa hiyo ni nini anasema? Hata u make sense.
I used to work hard for this relationship, for you, for yourself.
You used to work hard na unaamka 12.
Nitaka unakumbuka your ex alikuacha akaoa mtu mwingine.
That was my ex.
Akwambia ukweli, alimuacha 3 days to wedding akaoa mtu mwingine. Akwambia ukweli.
Kwani ex akishaniacha una expect anirudie tena tuoane? Si
Muulize hiyo swali akwambie kama ni ukweli ama nadanganya. Alimuacha how many days to afanye wedding? 3 days.
So ex wako ulikuwa na msee mwenye alikuacha alafu aka get married.
Okay, hiyo ni ukweli lakini hiyo si kenye tunaongelelea hapa. Kenye imetuleta hapa ni mbona ulinicheat wewe? Mbona umeniwestia time hivyo? Like shida yako ni gani? Hata I feel sorry.
So sasa
Imagine niliambia tu huyu, lakini huyu pia hayuko serious.
Na naniita huyu wewe.
Tusikize. Tusikize nikwambie. Huyu imagine first day nakutana naye namwambia "I like you."
Nisikize nini guy?
Na akafurahia akacheka hadi ananiambia hata yeye ananipenda serious. Yeye akachukulia ati mimi niko serious nampenda. Na mimi nilimwambia tu "I like you."
Like kwani huyu hana memory?
so
Hakuniambia I like you, aliniambia I love you. Like I'm learned, najua kutofautisha. Larry, what do you take me for?
Huyu ni venye alikuwa desperate. Ndio maana I like you alichukulia ni kama I love you. Juu alikuwa desperate.
hebu nikuulize kwa nini Ona sasa hata ataanza kulia surely. Kwa nini unatumia what happened to her kumvictimize saizi? Unamfanya afeel vibaya.
Juu mimi naogopa juu kama aliachwa 3 days to wedding, mimi ndio nitasurvive na yeye kweli? 3 days to wedding, wamepanga wedding, mimi ndio nitaweza kweli?
So mtu anakuopenia up kuhusu kitu kama hiyo alafu unakuja kuitumia against her.
As in, mimi niliogopa, alafu pia niko na mtoto. Sitaki mtu mwingine alee mtoto wangu, acha mimi mwenyewe nilee mtoto wangu. Na sitaki.
Like Larry, seriously? Like seriously? Hata ufeel sorry. Woni umeniwestia time yani?
Okay. Sorry for not telling you early. I think tuachane.
You think. So hata uko sure you think.
Okay. I'm 100% sure tuachane.
Like hata how make sense. Hii kichwa yako kubwa ina akili, like how make sense.
Hebu so nikuulize.
Sasa unasema kichwa yangu kubwa na wewe yako natumianga kama dispenser ya mate.
Achana na kichwa yangu, achana yangu ni kubwa lakini nafikiria business. Like
Hata si business kwanza hii yako hata si dispenser ya mate yako kwanza ni kabati tu ya meno.
wewe ione venye utaiona, lakini hii kichwa ndo imekufinance for those 6 months.
Hebu mimi niko na swali hapa nikuulize.
Endelea kuwa na akili. Mimi ni mjinga nitajenga ghorofa, wewe ni mwerevu utamea ndevu.
Thank you, thank you. Umejijua, finally amejijua.
Hebu so nikuulize swali moja.
Uliza.
Hivi ndo mlikuwa mnaongeleshana kwa relationship?
Imagine hatukuwa hivi. Mimi sijui nini imemuingililia, like hakukuwa hivi. Ni kama amekuwa akificha hii character.
Nimekuambia aje kitu imeniingililia ni mapenzi.
Mapenzi gani hiyo? Mapenzi gani hiyo? Na hata hamwezi afford. Mlikuwa mnapata huyo mtoto mkuja mlete ateseke huku. Hamwezi hata afford pampers ya mtoto.
Relationship yake na baby mama wake ilikuwa aje uki observe from your point?
Oh. Ilikuwa toxic. Juu saa zingine hata alikuwa anapigwa huyu. Alikuwa anapigwa. Ndio maana hata hiyo break ni kama alikuwa amejipea a heal. Jili kupigwa yenye si unaona venye wow.
Sasa nimeheal, sasa nimerudi. Wacha niendelee kunipiga. Akiniumiza tena nitarudi tena. Sawa?
Urudi wapi? Urudi wapi?
Si umeniambia, si umesema ananipiganga. Wacha aenda anipige. Nikitaka tena nikiumia nitarudi tena tena ni heal.
Enda hata uuliwe, I don't care. Urudi wapi? No, guy.
Is it so hard to understand that I have a child?
Like what is there to understand? Umeni cheat for
We are breaking this relationship because of the child.
It's not because of the child.
Sawa.
It's because of that stupid baby mama.
Una feel kama huyo baby mama alimpoison against you?
Yeah. Alimbrainwash because this is not Larry.
This is me. This is the true colors of me.
Because the last time we spoke, Larry aliniambia eti venye nilimpeanga time aende a think over mtoto wake na baby mama and everything. Alirudi akaniambia ame think over, alafu akaamua atakaa na mimi but bado atakuwa na communicate na baby mama juu ya mtoto.
Do you think bado alikuwa intimate na baby mama wake akiwa na wewe?
Mimi sikufikiria kitu kama hiyo cause hata hakuna kitu ilikuwa inaonyesha, like he was so innocent, like hata sijui.
But clearly that's what was happening. Ulikuwa na baby mama wako wakati bado ulikuwa na huyu, si ndio?
Yeah, tulikuwa pamoja but sasa tulikuwa tumejipea break kidogo.
But you were still going back to her and being intimate with her hata ukiwa na huyu.
Ah, hiyo nimefanya tu karibu mara tatu.
Kai, no. Mimi si mara ngapi unasema
Sina
Achana na.
nakwambia ukweli.
Wewe na unaniongelesha hivi mati mara tatu.
Ah, mara tatu peke yake.
Mara tatu na unaniongelesha wewe. Kwani una akili wewe? Ni nini shida yako wewe?
Sasa
Hebu songa.
CX wako alikucheat mara nne, mi nimekucheat mara tatu peke yake.
Na uko na audacity ya kuniambia hivyo?
Imagine mara tatu. Ala, sasa ngoja nimalizie hii story ni yangu, si yako. Mara tatu.
Kwa nini unamfanyia hivyo Larry?
Juu simtaki.
Na unasema hivyo tu, na unasha simtaki.
Okay. In capital letters, simutaki.
Na utoe hii shati yangu by the way, utoe. Hii yenye unaenda kukatia baby mama nayo.
Hii si yako, hii ni ulinibaia ni yangu, sikurudishi, hii ni yangu sahi.
Unasikia? Na anasema so stupid ni ulinibaia, like usikia aibu kusema dem alikubaia na uko proud of it.
I'm proud of it, ulinibaia.
The whole you as tall as you are. Hey!
The whole you as short as you are. Huwezi sikia tu sikutaki.
Bedhe unaniprovoke wewe. Unaniprovoke.
Sinakwambia ukweli serious.
Unaniprovoke na nitakupiga wewe.
Let me ask a question.
Alikuwa amekwambia hakutaki before tukuje kwa hii show?
Hajaniambia mimi hata sijui nini mlikuwa mnaniitia hapa by the way.
Huyu ni drama queen. Ningemwambia angekuja, angekataa kukuja.
Oh, ukinitisha pesa ya Pampers uonangi hiyo drama, lakini ni sawa. Ni drama unataka. Ni drama unataka kijana.
Ah, wachana na drama, wachana na drama.
Ni drama
Ah, tukae huko.
ni drama unataka wewe. Ni drama unataka. Unajua nitakumaliza wewe. Unajua hata achanangi nywele.
Sasa nifanye aje?
Ona.
Unajua siwezi mpiga.
Unaniita dramatic.
Si ndio?
After 6 months ndo unajua ndo unaona hiyo drama. Ukinitisha pesa ya Pampers unangi drama.
Sikutaki, sikutaki. Nilikuwa nakuitisha pesa ndio uniache. Ufikirie mimi na nilikuwa nakuitisha pesa ndio ukasirike uniache.
Wewe. Wewe. Wewe nitakung'oa hizi ndevu zako hizi.
Na wewe si wachane na
Nitakurarua we.
Sio, achana na yeye. Tunaweza tuka calm down tukae hapa.
Like 6 months umeniwestia. 6 Aniacheni mimi.
Su acha.
6 months. 6. Yaani pesa yote yenye nimeinvest kwako, pesa yenye hata ningenunulia mamangu gari wewe.
Mlipatana wapi?
Tulipatananga huko, hata sitaki kukumbuka. Muulize.